Anapunguzia mzigo akina Che Malone, anampunguzia mzigo Abdurazak Hamza na Chamou Karaboue.
Hapana, kwa sababu Cupido sio regular starter kwenye kikosi cha Stellenbosch. Regular starter ni De Jong, yule mu Australia, yule mzungu yule. Ndio regular starter, amekuwa akianza mara kwa mara kwenye kikosi cha Steve Barker. Umeona? Lakini hatishi.
Haogopeshi.
Ya hatishi. Yaani mimi nimemwangalia hatishi kiukweli, hatishi.
Mweupe
Hatishi. Mtu pekee ambaye kwangu mimi anatisha kwenye kikosi cha Stellenbosch ni Devin Titus, yule winga wao wa kulia, na yeye sio clinical enough. Yaani yule yupo kama Kibu Dennis hivi. Style yao yani haitofautiani na Kibu Dennis.
kama kibu ile.
Lakini mwingine ni Sihle Nduli, deep line playmaker wao yule. Ana uwezo kucheza kama defensive pia midfielder. Jamaa ana uwezo sana wa kuscan, kuangalia wapi ambapo anaweza kapeleka mpira kwa wakati. Sijui umeelewa vizuri eh? Ana uwezo pia wa kucheza kwenye maboksi yote mawili. Na ndiye alifunga kwenye mechi ya Zamalek. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo hapa katikati mwa uwanja kutakuwa kuna bato kati ya Yusuf Kagoma na Sihle Nduli. Takiwa mpige pini kwelikweli huyu jamaa asiweze kuratibu zile huduma zote na kuwafanya wale Stellenbosch kuwa bora. Lakini upande huu wa kulia ambapo anacheza Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe anapaswa kupata support kwa sababu na Devin Titus na yeye ana spidi, na kitu pekee ambacho kinachotofautisha wachezaji wengi wa Afrika Kusini na wachezaji wengine ni uwezo wao wa kiufundi. Wana uwezo wa kiufundi, ile technical ability yao ni kubwa sana. Umeona, wana uwezo wa kuchezea mpira na tactical awareness yao ni kubwa. Yani unaona ni watu ambao wana master vitu kwa haraka sana. Kwa hiyo unapokutana na mchezaji kama Titus, obviously unapaswa kuwa bora sana kwenye kujilinda. Na hilo mimi sina shaka kwa upande wa Mohamed Hussein Tshabalala, kwa sababu ule upande pia ndio anacheza pia Abdulrazak Hamza, lakini ndio upande pia anacheza mtu kama Elie Mpanzu. Lakini ndio upande ambao pia anacheza fullback wa Nigeria anaitwa Godwill kutoka pale pale Stellenbosch. Ni upande ambao anautumia sana kushambulia Stellenbosch. Godwill pamoja na Titus.
Kuanzia mashambulizi yao.
Na ndio upande ambao namuona Sihle Nduli amekuwa akipiga pasi nyingi sana kuelekea upande. Hata goli pia limetokea upande wa kulia la Zamalek lile. Upande wa kulia. Umeona? Mchezaji mwingine hatari wa kuchungwa kwenye mechi ya Jumapili ni Lesiba Nku. Aliwahi kuja hapa na Marumo Gallants. Akafanya vizuri, akasajiliwa na Mamelodi Sundowns. Lakini kwa bahati mbaya nafikiri kutokana na ushindani na ubora wa Mamelodi Sundowns akashindwa kupenya. Ni winga, ana uwezo kucheza kama winga wa kulia nyuma ya mshambuliaji, ana ubora huo. Lakini kwa timu kama Stellenbosch yeye ni regular starter na ana uwezo pia wa kuanza na ana uzoefu. Kwa hiyo obvious mwalimu Steve Barker atampa nafasi ya kuanza. Sijui unanielewa vizuri eh?
Nakuelewa vizuri.
Lakini kwa maana ya ubora sasa, kwa maana ya kitimu, hawa jamaa wanacheza vizuri sana kitimu. Falsafa kwa maana ya ule ubora wa kumiliki mpira, na wanacheza modern football. Muda mwingi sana wao wanakabia juu, wanafanya pressing, alafu wanapenda sana kufanya counter pressing. Yaani wakipoteza mpira kwa haraka wanaanza kukabia wapi? Wanaanza kukabia huko huko juu. Wakulazimisha uweze kufanya makosa, na kwa sababu technical ability yao ni kubwa, wana uwezo wa kukimbia zaidi kwenye nafasi, wana uwezo wa kupunguza watu wawili watatu, ni rahisi sana kuweza kufanya nini? Kuweza kukuzuru. Kwa hiyo Simba wanapaswa kuwa makini kwenye maeneo hayo. Lakini ukiacha hivyo pia sifa nyingine ya Afrika Kusini, wana kasi. Obvious.
Wanaweza kumpima mtu umri.
Yeah. Na bahati nzuri wachezaji wao wengi hawa wana umri mdogo. Kwa mfano Mulija, bwana mdogo mmoja hivi anapaka brichi, miaka 21, ana spidi. Umeona huyo huyo Lesiba Nku ana miaka 28, huyo Titus miaka 26. Umeona eh? Nani Sehil Nduli naye ana miaka 28. Bado yani ni timu ambayo ipo vizuri.
Vijana bado.
Yani bado ni vijana ambao wana uwezo wa kutoa hiyo competition. Sasa Kwa sababu wanacheza modern football na aina ya mpira wao na falsafa haitofautiani na Simba. Na Simba na wenyewe ndio hivyo hivyo.
Falsafa yao hiyo.
Falsafa yao ndio hiyo hiyo. Wanapenda sana kufanya counter press Simba, kufanya turnovers kwa sababu wana watu ambao wana speed pembeni mwa uwanja. Kuanzia Elie Mpanzu, Kibu Dennis, Prosper, ushaona eh? Ni wazuri sana. Sasa inategemeana na mwalimu Steve Barker leo, kwa maana ya Jumapili anaweza kaja aka approach hii mechi kwa namna gani? Kwa namna ambavyo alivyowasoma Simba. Au mwalimu Fadlu Davids labda akajaribu kuwasubiria zaidi kwenye counter attack, umeona, au akawa bora zaidi kwenye hizo counter press. Lakini ninachokiamini mimi kwenye huu mchezo, timu ambayo itakuwa bora sana kwenye kutumia nafasi, basi huu mchezo ni wa kwake, wanaweza wakapata matokeo ya ushindi. Lakini advantage inaenda zaidi kwa Simba kwa sababu ya experience waliokuwa nayo kwanza kwenye mashindano haya ya CAF, lakini pili quality ya mchezaji mmoja mmoja, naona Simba ni bora kuwazidi Stellenbosch.
Kuliko Stellenbosch.
Na tatu, hamasa. Yaani naona kama Simba wamehamasika zaidi. Unajua nusu finali, afu kumbuka mara ya mwisho Young Africans walifika finali. Hakuna mtu alitegemea kama Simba wanaweza kafika labda nusu finali kwa jinsi ambavyo msimu huu walivyofanya ule usajili, unajua usajili ulikuwa mpya, kocha ni mpya. Kwa hiyo ni kama vile wanaona hapa tulipofika tunahitaji kuprove zaidi, kuwaonyesha kwamba sisi ni bora kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo ile self motivation kwa wachezaji ni kubwa, benchi la ufundi, mashabiki. Kwa hiyo hata kama wanaenda kucheza Amaan Complex, lakini mimi naamini hiyo ndo moja kati ya factor ambayo inaweza ikawafanya Simba Sports Club wakawa na asilimia kubwa ya kwenda kuushinda huu mchezo, tofauti na Stellenbosch ambao ndio kwa mara ya kwanza wanaingia nusu finali. Of course na wenyewe watakuwa na hayo matamanio
Na wenyewe wamemtoa bingwa mtetezi.
ya pamoja na kumtoa bingwa mtetezi, pamoja na kumtoa bingwa mtetezi. Ukiangalia kifalsafa kati Simba na Zamalek ni timu mbili tofauti. Umeona? Ni timu mbili tofauti kabisa. Hata approach ya mechi zao ni vitu viwili tofauti. Nimekwambia kifalsafa Simba na Stellenbosch wanafanana. Tofauti na Zamalek na Stellenbosch walikuwa hawafanani. Umeona? Sasa kitu pekee ambacho kinaweza kikatofautisha huu mchezo ni kwamba lazima Steve Barker itabidi atengeneze game plan tofauti ili kuweza kuikabili Simba. Lakini sote tunafahamu ukienda kumkabili Mwarabu, Mwarabu ana staili zake mbili. Akiwa ugenini atazuia zaidi na kushambulia kwa counter attack. Akiwa nyumbani atataka umiliki mkubwa wa mpira. Kwa kukutana na timu ambayo pia na yenyewe ina uwezo wa kumiliki pia mpira au inachagua moment na uwezo wake ufundi ni mkubwa, watashambulia labda kwenye counter attack kuna muda, ama watashambulia kwenye turnover, ni rahisi kuweza kuwafunga kama jinsi ambavyo walivyofungwa Zamalek. Tofauti na Simba, Simba na hao wanacheza staili moja. Sasa ndio nataka nisubirie hiyo surprise kutoka kwa mwalimu Steve Barker namna gani kaenda kuapproach huu mchezo. Lakini mimi naamini kwa jinsi ambavyo ilivyo, Simba Sports Club atataka zaidi kuutawala huu mchezo kwa sababu kwanza yuko nyumbani na yeye ni favorite kwenye huu mchezo. Huo ndio uhalisia. Sijui umeelewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo huu ni mchezo mwingine tofauti kabisa. Hata kama Stellenbosch wamemtoa Zamalek, ni bingwa mtetezi, bado anaenda kukutana na test tofauti kwa Simba Sports Club. Anaenda kukutana na test tofauti kabisa kabisa. Na kwa bahati nzuri ni ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, tunafahamiana. Na Simba bahati nzuri alienda Angola, alishakutana na timu ambazo zinatoka kusini mwa Afrika. Tunafahamu hapo alikuja hapa wale Bravos de Marquis.
Bravo zima.
Hawakupaki basi kaka hapo. Tunakumbuka hapo Benjamin Mkapa ilikuwa shughuli mshike mshike kweli kweli.
Nakumbuka ilikuwa shule.
Kwa hiyo hata hawa pia na wenyewe ndio aina ya mpira wanaocheza. Nimeangalia mechi zao nyingi sana. Kumradhi. Nimeangalia mechi zao nyingi sana. Nimeangalia mechi dhidi ya CD Lunda Sul ambapo walishinda mechi zote mbili. Walikuwa hawapaki basi kaka, hawa Stellenbosch. Sasa nikaenda kuangalia mechi ambayo walipoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Mechi ya Berkane na mechi ya Berkane walipigwa 5 ugenini.
Poteza goli 5.
Alafu kwao wakapigwa 3-1. Sijui umeelewa vizuri.
Na nimeelewa vizuri.
Kwa Berkane alikuwa bora, Berkane alikuwa ni bora kwenye moments zote. Na Berkane aliwawini wapi? Aliwawini hao jamaa kwenye counter press. Hao jamaa wakija kushambulia wanakabia kuanzia mstari wa katikati kwenda mbele.
Na wenyewe wanapenda kufanya counter press. Kwa hiyo ukiwawahi wao, kwa sababu nyuma ya migongo wanaacha space kubwa, ukiwa na watu ambao wana mbio na wakiwa clinical enough kuweza kutumia nafasi. Kwa mfano mtu kama Elie Mpanzu, Kibu Dennis, kama watakuwa bora, na naamini pia ataanza Steve Desse Mukwala. Steve Desse Mukwala anapaswa kuanza kwenye huu mchezo wa Simba na Stellenbosch kwa sababu ya kasi yake. Anaweza kutumia nafasi vizuri sana, tofauti na mtu kama Leonel Ateba, anaweza akawasumbua sana kwa sababu wana mabeki wakati ambao naona pia ni wazito. Wana yule Olivier Toure, Ivory Coast, walimtoa Asec Mimosas, naona kama ana speed yani.
Hawana spidi.
Muone kwa kukutana na mshambuliaji mjanja mjanja anamsumbua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini wana Moloi Sane. Sasa huyu mwamba yeye anamtumia kwenye vitu vile, ni beki wa kati, ni mzuri kwanza, ana experience ya kutosha, lakini hii ni silaha nyingine ya siri ya Stellenbosch. Mwamba ana uwezo wa kurusha mipira vizuri sana. Yaani huyu mwamba ukiacha kona ndio anamtumia sana kwenye kurusha mipira. Ambao
Mipira mirefu ile.
mwisho wa siku kama Simba hawatakuwa makini kwenye eneo hilo, pia wanaweza wakafanya nini? Wakapata madhara. Lakini udhaifu mwingine nilioona pia kwa hawa jamaa, ukiacha ubora wao, sio wazuri kwenye kucheza aerial balls. Kwa Simba wakitumia vizuri aerial balls, mipira ya vichwa, ambapo nimeona kwenye mechi zote mbili ambazo walizofungwa na Berkane, mipira ya vichwa ndio ilikuwa silaha kubwa sana ya Berkane na waliweza kuwafunga. Simba wanaweza wakawaletea maafa makubwa sana wa jamaa. Kwa hiyo ni mechi ambayo kiukweli iko very tricky. Very tricky kwa sababu Stellenbosch hawatabiriki, ni wazuri yani, umeona? Lakini pia wanaweza wakakupa moments mbaya.
Karata yako unampa nani?
Bado ni Simba Sports Club, yani bila kuficha, Simba Sports Club wana asilimia karibia 80 ya kushinda huu mchezo. Umeelewa vizuri eh? Ya, lakini huu mchezo ni very tricky sana sana, yani unanichanganya yani. Yani unanichanganya, unanivuruga mno yani. Ni mchezo ambao yani nikiangalia kuna muda unakuonyesha kwamba utakuwa na magoli mengi, kuna muda unakuonyesha kama magoli machache hivi.
Magoli hayapo.
Lakini mimi naamini kama timu zitakuwa clinical enough, hasa Simba Sports Club siku za hivi karibuni wamekuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana. Kama watatumia nafasi zao ipasavyo, basi hii mechi inaisha pale Amaan Complex na wana Simba inawezekana wakatuletea kombe hapa. Wakatuletea kombe. Na ikumbukwe kama Simba wataleta kombe kiukweli la CAF Confederation Cup, nafikiri unaweza kuwa msimu mzuri sana kwa Simba Sports Club, na hawana haja ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Okay, shukrani.
Kama Simba watachukua ubingwa wa CAF Confederation Cup,
Wa CAF Confederation watakuwa
utakuwa ni msimu mzuri kwa Simba, na inawezekana hata Yanga kama watachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara wakaumia zaidi, kwa sababu Simba ndio watakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la CAF Tanzania, na Simba utakuwa ni msimu wao mzuri zaidi, hata kama wasipochukua ubingwa wa ligi kuu wakachukua ubingwa wa CAF, na itawaumiza sana nafikiri mashabiki wa Young Africans, na inawezekana mashabiki wa Simba Sports Club wanaweza wakawa na furaha zaidi.
Okay, shukrani.
Nashukuru sana.